Taarifa za kimaandishi ambazo tumezipata zinaonyesha kwamba katika mikutano iliyopigwa marufuku ni pamoja na mkutano uliokuwa ufanyike Babati mjini na kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Paulina Gekul, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara. Mkutano huo ulikuwa ufanyike tarehe 19 mwezi huu. Mkutano uliokuwa ufanyike tarehe 22 Novemba katika viwanja vya Mkendo Musoma mjini na kuhutubiwa na Mheshimiwa Vincent Kiboko Nyerere, mbunge wa Musoma mjini Chadema. Mkutano uliokuwa ufanyike Mpanda mjini na kuhutubiwa na mbunge mpya wa jimbo la Mpanda mjini Mheshimiwa Saidi Arfi pamoja na Mheshimiwa Anamary Stella Malak, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa. Mkutano uliokuwa ufanyike Iringa mjini na kuhutubiwa na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa. Mkutano uliokuwa ufanyike jijini Mwanza na kuhutubiwa na mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Ezekia Wenje, na vile vile mkutano uliokuwa ufanyike Mbeya mjini na kuhutubiwa na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Mikutano yote hiyo imepigwa marufuku kwa maelezo kwamba polisi wana taarifa za kiintelijensia. Haya ni maneno yao, taarifa za kiintelijensia kuwa mikutano hiyo ni tishio la usalama, wao wamepiga marufuku. Kwingine, jimbo la Mpanda mjini, mkutano wa Mpanda mjini, polisi wameeleza kwamba wamegundua baadhi ya vyama vya siasa havina nia njema, wao wamepiga marufuku kwa sababu hiyo. Sasa mbunge anapoomba kufanya mkutano wa hadhara jimboni kwake ni tofauti na mimi na wewe tunapoomba kufanya mkutano mahali popote. Na tofauti ni hii. Tofauti ni kwamba wabunge wana sheria maalum inayohusu haki, kinga na mamlaka ya wabunge na ya bunge. Na sheria hii ilitungwa na bunge letu mwaka 1988. Sasa sheria hii inaweka wazi kwamba mbunge ana haki ya kufanya mkutano wa hadhara katika jimbo lake na mamlaka zote husika, ndivyo inavyosema sheria. Mamlaka zote husika zitatakiwa kuwezesha mikutano hiyo kufanyika kwa namna itakayomfaa mbunge kwa kadri inavyowezekana kwa mazingira yaliyopo. Na sheria hii inasema ni kosa la jinai linaloweza kuadhibiwa kwa mtu kushtakiwa mahakamani. Ni kosa la jinai kuzuia mkutano wa mbunge. Sasa polisi wanasema wana taarifa za kiintelijensia, au wanasema vyama vingine havina nia njema, au visingizio vingine vya aina hiyo. Hivi visingizio havitoshelezi kuzuia mkutano wa mbunge jimboni kwake, kwa sababu sheria inawataka mapolisi na vyombo vingine vinavyohusika kuwezesha mikutano hiyo kufanyika. Kuwezesha ni pamoja na kutoa ulinzi wa kutosha kama kweli kuna taarifa za kiintelijensia kwamba kuna tishio la usalama. Wanatakiwa watoe ulinzi kwenye mikutano hiyo, hawatakiwi kuzuia mikutano kufanyika. Ni kosa la jinai polisi kufanya hivyo. Sasa kwa vile ni haki wabunge wetu kufanya mikutano ya majimboni kwao, na nyie mnafahamu Rais Kikwete amesema bungeni wiki iliyopita kwamba wabunge wasisahau kwenda majimboni kwao. Wanaenda kufanya nini majimboni kwao kama mikutano na wananchi wao imepigwa marufuku na mapolisi? Rais yuko serious kiasi gani? Serikali yake iko serious kiasi gani juu ya wabunge kwenda majimboni kwao kama inawapiga marufuku?
Sasa tumesema hili ni jambo ambalo hatuwezi kulinyamazia. Hili ni jambo ambalo hatuwezi kulinyamazia kwa sababu shambulio kwa mbunge wa Chadema ni shambulio kwa bunge. Mbunge anaponyimwa kinga, haki na mamlaka yake ya kufanya mikutano, ni bunge limedharauliwa. Kuna contempt ya bunge, kuna dharau ya bunge na ni kosa la jinai. Mbunge anapozuiliwa kufanya mikutano jimboni kwake, anazuiliwa kufanya kazi yake kama mwakilishi wa wananchi. Atapataje maoni ya wananchi kama hawezi kuzungumza nao? Kwa hii si kitu kidogo. Na kwa jinsi ambavyo imezagaa nchi nzima, inaonekana kuna mpango ambao umeamuriwa na mamlaka fulani kwamba hakikisheni Chadema hawafanyi mikutano, wabunge wao hawafanyi mikutano. Tunapenda kujua hii mamlaka ni ipi. Na hili swala nimesema si dogo, tutalipeleka bungeni kikao cha kwanza cha mwaka ujao. Tunapeleka hoja mahususi bungeni ya kuunda kamati teule ya bunge kuchunguza nani huyu ambaye amedharau kinga, mamlaka na haki za bunge kiasi hiki, na achukuliwe hatua zinazostahili. Hatutaachia hapo. Tunawaomba wananchi watuunge mkono, wananchi wa nchi hii ambao leo wanaiona Chadema kuwa ndio chama pekee chenye kubeba matumaini ya Watanzania kwa mabadiliko ya kweli yanayohitajika nchi hii. Watuunge mkono wananchi wetu, vyombo vya habari vituunge mkono, vizungumzie jambo hili. Jumuiya ya kimataifa kwa kupitia balozi zao hapa nchini ituunge mkono vile vile katika jambo hili. Tutalipeleka kwenye jumuiya, kwenye chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola vile vile.